Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah imamina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Maashira as-sadati al-akarim, leo tena tumerudi katika kuzigusa na kuzisherehesha baadhi ya ahadith al-qudusiyya al-jalila, al-ahadith ar-rabbaniyya allati yarwiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an rabbih azza wa jalla. Tumetaja silsilatan la ba'sa biha min hadhihi al-ahadith katika halakati zetu zilizopita, na leo insha Allahu taala tutataja miongoni mwa ahadithi ambazo zinatupa matumaini makubwa kesho akhira kwamba kutakuwa salama watakaozifanyia hadithi hizi kazi mbele ya Mola wa Azza wa Jalla. Lakini kabla sijaitaja hadithi hii, nataka niwape bishara kutoka kwangu, wapenzi wangu, ndugu zangu, nyote mnaonitizama sasa hivi, nyote mnaonisikiliza na kufuatilia kipindi hiki na chaneli yetu hii, nataka niwaambie kwamba mimi nawapenda kwa ajili ya Allah. Uhibbukum fillah, mapenzi yangu ni makubwa sana kwenu, si kwa chochote, si kwa sababu mnafungua katika chaneli yetu hii, wala si kwa sababu kwamba kuna lolote la kidunia, bali ninawapenda kwa sababu ni ndugu zangu katika dini, ni ndugu zangu katika imani, nawapenda, ni wajibu wangu niwapende. Uhibbukum fillah, nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Na yeyote anayesikia maneno haya, anayesikiliza hadithi hizi, atangaze kutoka sasa kwa wenzake waliokuwa wamemzunguka na waambie waziwazi kwamba mimi nakupendeni kwa ajili ya Allah. Liannana ulimna anna ahadana idha ahabba akhahu falyulimhu annahu yuhibbu, falyunabbi'uhu annahu yuhibbu. Sisi tumefunzwa katika sheria kwamba ukimpenda ndugu yako mwambie ajue kwamba unampenda, mweleze kwamba unampenda, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi hapa duniani watu hupendana, lakini nyuma ya mapenzi hayo kuna maslaha, maslaha tena duniawia, maslaha ya kidunia ambayo dunia yenyewe baada ya muda mchache itatuaga au tutaiaga hiyo. Unampenda mtu kwa sababu ni tajiri, labda uko nyuma yake kila wakati, atakukatia chochote na wewe upate kuganga njaa. Unampenda mtu kwa sababu tu labda atakugaia au ana jambo fulani unalihitaji, once akishakupa lile jambo huonekani tena, wala huna haja wala ushughuliki naye. Mapenzi yapo mengi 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 ambayo nyuma yake kuna dhurufu, kuna masalih, kuna mambo mbalimbali, lakini penzi zuri la muhimu ni lile la mtu kumpenda mwenzake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapenzi haya yana malipo makubwa siku ya Kiyama. Katika hadith alladhi yarwihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an rabbih an Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allah ta'ala almutahabbuna fi jalali lahum manabiru min nur yawm alqiyamah yaghbituhum an-nabiyyuna wash-shuhada. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Hadithi hii kaisimulia al-Imam at-Tirmidhi na ameipokea Muadh ibn Jabal kutoka kwa Mtume, kutoka kwa Mola wake. Mtume anasemaje? Mtume anasema Allahu Ta'ala anasema hivi, almutahabbuna fiyya, almutahabbuna fi jalali, wenye kupendana, Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili yangu, katika utukufu wangu, katika izza yangu, wanapendana ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nini malipo yao? Sema fi manabira min nur, watakuwa katika manabir, fi manabiri min nur, watakuwa katika viriri. Kiriri hivi ni Kiswahili, yani kiriri ni sehemu ya juu. Ndio maana mimbar ni sehemu ya juu pale msikiti, unaona mtu yuko juu kuliko wengine. Kwa hiyo wasfu huu ina maana kwamba anayempenda mwenzake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na daraja ya juu siku ya Kiyama. Ndiyo mafuhumu ya hadithi hii kwamba yeyote mwenye kumpenda mwenzake hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini, huyo mtu atapata daraja siku ya Kiyama. Ndio maana nimetangaza kwamba nakupendeni ili nami nikaipate hiyo daraja. Nawe mpende mwingine na yule ampende huyu, tupendane. Lengo nyuma ya mapenzi hayo ni bitighau mardatillah, ni kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hatta nanala tilka almanabira min nur, hatta nakuna alaiha yauma alqiyama. Lakini tu manabira min nuri hizo ambazo watu watakuwa juu yake, mimbari za nuru, viriri vyenye kutoa nur, daraja za juu ambazo zitakuwa zimekuwa occupied, zimepatwa na hawa watu, wamezipata hawa watu ambao wanapendana. Yaghbituhum an-nabiyuna washuhada, manabii na mashahidi, watu wenye heshima kubwa hao manabii wa Allah na mashahidi. Sisi tunajua heshima ambayo Mwenyezi Mungu amewapa mashahidi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim. Hii yote ni heshima waliopewa, wako hai, wana furaha, la khawfun alayhim wala hum yahzanun, yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadl wa anna Allah la yudhi'u ajra. Zote hizi ni zao. Nenda katika suratu Ali Imran utakuta hizi awsaf. Watakuwa katika daraja kubwa, wanapewa shafaa, wana mambo mengi, lakini watawaghibiti. Nini maana ya kughibiti? Tumetoa huko nyuma tukasema la hasada illa fitnataini. Katika hadithi ile Mtume anasema husda inayoruhusiwa ni kwa watu wawili. Mtu ambaye Mungu amempa elimu, yani Qur'ani, anaisoma na kuisomesha na kusimama usiku kucha kwa ajili ya kuifanyia kazi, huyu anatakiwa kuhusudiwa na we upate kama yeye. Mtu amepewa mali anazitoa katika miradi na project za kheri, huyu anatakiwa kuhusudiwa. Lakini tukasema sio hasadi ile tunayoijua. Maana tukasema hasad maana yake ni kutamani neema ya ndugu yako itoke, imuondokee, asiwe nayo tena. Tukasema hapo ndo kuna farqun baina alhasadi walghibta. Tukasema almu'min yaghbitu walmunafiqu walkafiru yahsudu. Ukisikia hasad, wanaohusudu ni wanafiq. Ukisikia ghibta, wanaoghibiti ni waumini. Sisi tunaghibiti, yani unatamani na wewe uwe nayo neema ambayo mwenzako kapewa bila ya kumuondokea yule, ya awe nayo na wewe uwe nayo, wewe upate kama alivyopata yeye. Hii ndio kughibiti. Kwa hiyo waumini wanatakiwa waghibitiane, wasihusudiane. Huyu amepewa Qur'ani, mughibiti, mashallah kapata Qur'an. Khairun nas ma khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Na mimi natamani nipate na mimi Qur'an kama alivyopata yeye, lakini pia abaki nayo, isimuondokee, amzidishie Allah. Hiyo ndo kughibiti. Lakini sasa jamaa anaringa siku hizi, anaturingia kweli, angalia kapata kazi ya wadhifa wa juu, kateuliwa, kapata nyumba, kapata kesho kutwa atafutwa yule. Nyumba ile natamani mafuriko yaje yaichukue. Kesho kutwa atakuwa kama sisi, atakuja hapa gari gari na sisi. Yaani vitu kama hivi vya hasad hasad, yani hutaki mwenzako apate, hutaki mwenzako afanikiwe. Hii ndio hasadi, unataka imuondokee ile neema. Qul liman bata li hasidan atadri ala man asata al-adab asata ala Allahi fi khalqihi Liannaka lam tardha lima wahab fakana ala Allahi an khassani wasadda alayka tariqa talab. Anakuambia mshairi, ukihusudu unamkosea Mungu adabu, kwa sababu kana kwamba unasema Mungu, kwa nini umempa huyu? Wewe ni kazi yako. La yusalu amma yaf'al hum yusalun. Mungu anampa mtakaye, anamnyima mtakaye. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hiyo ndo kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unapokuwa wewe unamhusudu mtu ukaomba ile neema Mungu aliyompa mwenzako imuondokee, unamkosea Allah adabu, unaingia katika mambo yasiyokuhusu. Jaza anasema lillahi darul hasadi ma a'dala innahu badaa bisahibihi faqatala. Anasema ile hasadi huwa inaanza na yule yule mwenye kuhusudu mwenyewe kabla haijamfikia mwenye kuhusudiwa, kwa sababu inakukereketa, inakuumiza, inakuuma moyo na maini yote na katika kwa ndani, kwa nini kapata yule? Kwa hiyo unajiadhibu wewe mwenyewe kabla hajaadhibika yule mtu. Nasema lillahi darul hasadi ma a'dala innahu badaa bisahibihi faqatala. Kwa hiyo wale watakaokuwa wanapendana kwa ajili ya Allah siku ya Kiyama watakuwa katika viriri vyenye nuru, yani daraja, manabira min nur. Katika viriri hivyo yaghbituhum nabiyuna washuhada, manabii na mashahidi watakuwa wakiwaghibiti wale, wakiwaghibiti. Umejua maana ya ghibta eh? Watakuwa wakitamani na wao kupata katika daraja kama zile walizozipata bila ya wale na kuwaondokea. Hiyo ndio maana ya nini ghibta. Umeona sasa kwamba kupendana kwa ajili ya Allah kuna daraja kubwa sana. Kupendana kwa ajili ya Allah kuna mambo ambayo utayafurahia kesho siku ya Kiyama. Kwa nini basi tunachukiana? Kwa nini tunautangaza ulimwengu kama ni pahala pabaya kabisa pa watu kuishi? Sisi hasa tena Waislamu waumini tunatakiwa tupendane kwa sababu ni wana dini moja. Alafu watu wote hata kama si Waislamu, wengineo ni watu, lakini sisi sote ni watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, sote ni bani Adam. Wao ndugu zetu wengine ambao si Waislamu ni ndugu zetu wa damu, ni ndugu zetu kwa sababu ya ubaba. Sisi sote ni watoto wa Adamu, mama yetu ni Hawa, ni ndugu zetu. Kwa hiyo tupendane katika ule udugu. Lakini pia sisi sote tunaokaa katika nchi moja ni ndugu katika nchi moja ambayo tunaishi sote kwa salama na amani. Tupendane katika hilo, mapenzi makubwa, tusibughudhiane, tusifanyiane uadui, tusimwage damu, tusifanyie, kila mmoja aone kwamba huyu mwenzangu, huyu ni ndugu yangu. Na ndio maana katika dini tuna huquq ambazo Uislamu umetuambia tufanyiane kama ndugu. Haqqul muslim ala almuslim khamsun wa fi riwayatin sittun. Huquq gani? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, raddu salam, ijabatu da'wa, tashmitu al-atas, iyadatu al-marid, tashyi'u al-janaza, wa idha nasahaka wa idha istansahaka fansahahu. Sita hizo: raddu salam, ijabatu da'wa, tashmitu al-atas, iyadatu al-marid, tashyi'u al-mayyit, wa idha istansahaka fansahahu. Huquq hizo hizi ni haki za Muislamu ambazo anatakiwa apewe, azipate kutoka kwa ndugu yake Muislamu. Ya kwanza, rudisha kwa salamu haki yako. Rudisha salamu kwa ndugu yako akikwambia assalamu alaikum, ni haki, ni wajibu umrudishie salamu alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Raddu salam. Ijabatu da'wa, akikualika mwaliko ambao ndani yake hauna dhambi, hauna maasi, hauna shirki, itikia mwaliko yake, yani nenda katika ualishe ambao mwaliko alokualika. Ndio ijabatu da'wa, kuitikia mwito, akikuita nenda, ndugu yako Muislamu. Iyadatul marid, kama anaumwa kamkague.
Anasema tashmitul atis, akipiga chafya akisema alhamdulillah, mwambie yarhamukallah, nawe mrudishie yahdikumullah. Akisema alhamdulillah, yarhamukallah, yahdikumullah, yuslih balak. Tashyi'il janaza, akifa nenda kamzike. Ya mwisho akikuomba nasaha mpe. Wa idha stansahaka fansahhu, akikwambia jamani nipe nasiha, mpe nasaha. Hizi zote ni huquq. Ule udugu wetu utapata kuwa karibu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, hakika Waislamu ni ndugu. Kwa hiyo ufanyeni vizuri, muutengeze udugu wenu upate kunoga, uwe mzuri. Kwa ajili hiyo basi, Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo atawapa, fadhila ambazo atawapa wale ambao wenye kupendana, watakwenda katika sehemu ya manabira min nur. Kuna hadithi nyingine inayofanana na hii, si vizuri tukaiacha, tuiunganishe pamoja na hadithi hii. Hadithi hii an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala yawma alqiyama aina almutahabbuna bijalali, aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, wako wapi wenye kupendana kwa ajili yangu? Leo nitawafunika katika kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Rawahu Muslim. Hadithi hii kaisimulia Imamu Muslim. Hadithi ya pili nayo ni hadithi al-Quds. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atanadi siku ya Kiyama, wako wapi? Na hii kunadi haina maana kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa anawatafuta hawaoni. Kalla, subhana, Mwenyezi Mungu ametakasika na kila sifa ya mapungufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, anaona kila kitu. Hii ni kuonesha kwamba sisi tunapewa tambihi ya hali ya juu kuhusu hii hadithi kwamba tufanye nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa siku ya Kiyama kwa haya anayotaka kuyaagizia na kuyafunza. Watakuwepo watu katika kivuli siku ya Kiyama, na miongoni mwa watakuwa katika kivuli wani kupendana kwa ajili ya Allah. Aina almutahabuna bijalali, wako wapi wenye kupendana kwa ajili ya Allah? Alyauma, leo, udhilluhum, nitawafunika fi dhilli, katika kivuli changu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza kivuli kama ilivyokuja katika shurahul hadith, atatengeneza kivuli au ataumba kivuli kwa ajili ya watu hawa special siku ya Kiyama. Au wengine wakasema ni kivuli cha arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni makosa kusema kivuli cha Allah, yani yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kama wewe unavyofikiria una kivuli na yeye ana kivuli, kama ukipigwa na jua ndo kivuli chako kina reflect kina. Hapana, Allah ataleta kivuli special, ataumba au kivuli cha arshi yake, ndo kama walivyotuambia shurahul hadith wanaozisherehesha hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakufunikeni mnaopendana katika kwa ajili ya Allah na kivuli siku ya Kiyama. Katika hadithi mbalimbali tulizosomeshwa kwamba tudna fihi shamsu ala ruusi alibad hatta takuna ala qadri mailin wahid, wa fi riwaya hatta takuna ala qadri mirwad. Mirwad, mti ule ambao ujiti tu watu wanatilia wanja, inaitwa mirwad. Kwa hiyo ukaribu wako unajua siku ya Kiyama utakuwa kama jicho na mti wa wanja, au itakuwa maili moja. Siku ya Kiyama watu watakuwa wana suffocate, bali wanaogelea katika jasho zao. Ni siku ngumu. Leo si unaona jua namna lilivyokuwa kali, huwezi kukaa pahala bila ya kupata angalau vipoza hewa au feni au kivuli kizuri. Na baina yetu najua ni 92,873,000 mile, lakini litasogezwa siku ya Kiyama litakuwa maili moja tu. Sasa hivi 92 milioni mile, na wa maa dhalika la nutiqu laha harara shadida, hatuliwezi sasa hivi. Je, siku hiyo likikaribishwa kwa kadri ya maili moja, nani ataliweza?
Ni kazi kubwa sana. Lakini sasa watu watakapokuwa wanasafa katika siku hiyo, kuna wengine watakuwa wana enjoy katika kivuli, wako rijlu ala rijli murtah. Miongoni mwa hao Mtume kawataja katika hadithi mbalimbali, niko hadithi hasa inasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu imamun adilun shabun nasha'a fi ibadati llahi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun tasaddaqa biyaminihi hatta wa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainaha. Watu saba nao nyote mnaijua hizi hadithi. Watu saba atakuwa katika kivuli, na hao katika hao watu saba pia wenye kupendana ametajwa, warajulani tahabba bialifi tathniyati hakadha, waliopendana tahabba fillah, ijtamaa fillah waftaraqa alayhi, kupendana kwao ni kwa ajili ya Allah mpaka kufa kwao au kufarikiana kwao kwa ajili ya Allah. Atakuwa na kivuli siku ya Kiyama. Ya Rab, ya Rab, tujalie miongoni mwa hao watakaokuwa na vivuli siku ya Kiyama, kwa sababu nasi tunapendana kwa ajili ya Allah. Uhibbukum fillah. Kwa mara nyingine tena na kuambieni kwamba ninawapenda kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi katika siku yetu ya leo. Asalullah li wa lakum at-tawfiqa was-sadada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.